Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasoro, nitakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo inatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 143.14 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Wataalamu wa uchumi wa bluu kutoka zaidi ya nchi 16 za Afrika wakubaliana kubadilishana uzoefu na kushirikiana. Na katika habari za kimataifa, Israel yaahirisha zoezi la kuwaachia wafungwa wa Kipalestina.
Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameongoza viongozi mbalimbali na wananchi katika dua maalum ya kumwombea aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Ali Hassan Mwinyi. Dua hiyo imefanyika Mangapwani Zawiani kijijini kwao na mahala alipozikwa marehemu Mzee Mwinyi, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alifariki dunia tarehe 29 Februari 2024 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akitibiwa akiwa na umri wa miaka 99. Akizungumza katika dua hiyo, Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ametoa shukrani kwa watu wote walioshiriki dua hiyo, kwani wameonyesha namna wanavyoendelea kumwenzi Mzee Mwinyi na kuwasihi kuendelea kumwombea.
Umetimia mwaka mmoja toka mzee wetu atangulie mbele ya haki. Siku zinakwenda. Kwetu sisi tunaona ilikuwa kama jana tu, lakini ilikuwa ni mwezi wa Shaabani mwaka uliopita. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa sababu ya mafunzo ya dini yetu kwamba wakishatangulia mbele ya haki watu wenu, basi kilichobaki ni kuwaombea Mungu. Na sisi tumeamua kumwombea Mungu mzee wetu kila mara. Na nichukue fursa hii kuwashukuru mashehe wetu mbalimbali ambao wamekuwa wanakuja kumwombea dua mzee wetu kila wakati. Hii ya leo ni ya kuadhimisha mwaka, lakini kabla ya leo tushafanya dua nyingi na mashehe mbalimbali ya kumwombea mzee wetu.
Wakati huo huo, Alhaji Dr. Mwinyi amefungua msikiti mpya wa Ali Hassan Mwinyi uliojengwa kijijini hapo na kuwashukuru wahisani waliojenga msikiti huo, marehemu Zakaria na familia yake. Mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Musukuma ameunga mkono jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kugawa majiko ya gesi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika ngazi ya kata na matawi ndani ya jimbo lake ili kuwawezesha kutunza mazingira na kutumia nishati safi. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, Dr. Msukuma amesema kuwa serikali imetenga bilioni 8 katika bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya kusambaza nishati mbadala kwa wananchi. Ameeleza kuwa kampeni ya Rais Samia ya kuhimiza matumizi ya nishati safi itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto zinazowakabili akina mama waliokuwa wakitegemea kuni na mkaa kama chanzo cha nishati.
Kwanza ndo taratibu ninawapa kwa ajili ya kulinda heshima ya Mama Samia, sera yake ya nishati mbadala, na hawa ndo wananchi, viongozi wao wanatakiwa wawe mfano, wawe na mfano kutokutumia kuni, watumie gesi. Kwa hiyo nimetoa kwa viongozi wangu kwa sababu hasa ndo sehemu sahihi, kiongozi lazima uonyeshe mfano. Pia kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga bilioni 8 kwa ajili ya kusambaza nishati mbadala. Lakini hii ni hamasa pia tunavyowapa wajumbe wetu kama hivi, wananchi wanapokuwa nayo hiyo, tunahamasisha hata watu wenye makampuni ya gesi wafungue sub agent huku kwa ajili ya kufanya refilling. Lakini hii yote sisi kwanza ni watumiaji wakubwa sana wa mikaa na kuni. Mtu atakapokuwa na hii ni chanzo, baadaye ataenda kwenye kikubwa zaidi.
Baadhi ya viongozi wa CCM waliopokea majiko hayo wamesema watahakikisha wanakuwa mabalozi wa kampeni hii kwa kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya majiko hayo kwa kuhimiza matumizi ya nishati mbadala kwa jamii.
Tutakwenda tukae ni walimu wa kuweza kuwaelimisha hata wenzetu jinsi ya kutumia haya majiko. Elimu ya kutumia majiko tunayo, kwa sababu mpaka sasa hivi wengine tunayo majiko nyumbani.
Mama yetu Samia kutupatia majiko haya ya gesi. Kwanza anatupatia hali ya kukaa, tunahangaika kuchochea na kuni, macho mekundu, majivu sana na moshi, lakini hii itakuwa msaada. Wakati mwingine chai unachemsha, unawahi kwenda shambani kwa dakika chache tu tayari mtu anapata chai.
Viongozi hao wamehimiza wananchi kuhakikisha wanatumia majiko ya gesi kwa usahihi ili kuepuka ajali na kuhakikisha ufanisi wake. Wamesisitiza kuwa matumizi ya nishati mbadala sio tu yanapunguza gharama za maisha kwa muda mrefu, bali pia yanachangia katika utunzaji wa mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa.
Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo inatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 143.14 kwa mwaka wa fedha 2025-2026, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 44.9 zitatoka mapato ya ndani na fedha nyingine takriban shilingi bilioni 98.2 inatarajia kutoka serikali kuu na wafadhili. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akiwasilisha rasimu ya bajeti ya halmashauri hiyo kwenye baraza la madiwani, mchumi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo Andambike Kiomo amesema mapato ya ndani katika makadirio ya bajeti yameongezeka kwa 8% kutoka shilingi bilioni 41.3 hadi kufikia shilingi bilioni 44.9. Kiomo amesema kuwa halmashauri hiyo imeendelea kuimarisha ukusanyaji wa mapato kwa kuongeza vyanzo vya mapato ili kuhakikisha halmashauri inapata fedha za kutosha kuimarisha huduma kwa wananchi.
Katika mwaka wa fedha 25/26, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo inatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 143 milioni 142 599,995. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 32.0 ni matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 81.5 ni mishahara sawa na asilimia 57 ya bajeti, na shilingi bilioni 29 ni fedha za miradi ya maendeleo. Katika mwelekeo wa mpango na bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa 25/26, halmashauri itajielekeza kwenye mpanga mipango michache inayotekelezeka. Aidha, katika kuandaa mpango na bajeti wa mwaka wa fedha huu, halmashauri inatarajia kupanga bajeti ya kuongeza mapato ya ndani kwa kuendeleza ukamilishaji na kuboresha vyanzo vilivyopo na kuwekeza miradi mipya ya kuongeza mapato.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kibamba Isa Mtemvu aliposhiriki baraza hilo sanjari na kupongeza bajeti hiyo, amezungumzia mpango wa serikali kumaliza changamoto ya maji kupitia bwawa la Kidunda, huku naibu meya wa manispaa hiyo Yusuf Yenga akimpongeza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kwa kuja na mradi wa hoteli ya nyota 5 inayotarajia kujengwa wilayani humo ili kuongeza mapato.
Sisi tunatambua mgao huu wa maji ni kwa sababu ya chanzo kimoja tu ambacho tunacho cha Ruvu Juu, kinachoendelea kutusaidia toka tunapata uhuru wetu wa Tanganyika. Ni ukweli Mheshimiwa Rais ameliona hili na tayari tunaendelea na bwawa la Kidunda. Mimi kama mbunge natambua hili na linakwenda kwa kasi sana. Ndani ya bunge nimesema, na mradi huu ukiisha wa bwawa la Kidunda ambao linajengwa Ngerengere katika jimbo la Morogoro kule, ukiisha itatusaidia sana mikoa, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam na Morogoro yenyewe kuweza kupata maji ya safi na salama kwa muda wote.
Kwa hiyo nikushukuru sana. Jambo la kudirect mradi mkubwa ambao unakwenda kutengenezwa Sinza wa hoteli ya nyota 5 ni kazi ya kushukuriwa na kupewa sapoti na kila mtu ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na sisi kama baraza la madiwani tunakupongeza sana kwa sababu hiyo ni sehemu ya maono yako na tumelipokea positively kabisa.
Hata hivyo, mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Jumaa Jafari Nyaigesha amemshukuru na kumpongeza Rais Dr. Samia kwa fedha nyingi ambazo amekuwa akizitoa kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, maji pamoja na barabara wilayani humo.
Tumepata karibu takriban bilioni 104 fedha ambazo zimetumika kwenye miradi ya maendeleo, ikiwemo shule ya wasichana mkoa wa Dar es Salaam bilioni 4.5 ziko pale shule hiyo, na shule imesaidia sana. Ukienda vituo vya afya, ukienda vituo vya amani, ukienda makuburi, ukienda kituo cha afya Kimara, ukienda kituo cha afya Goba, ukienda kituo cha afya Makurumla, ziko fedha nyingi. Ukienda shule za msingi, ukienda kwenye madarasa ya Uviko, amemwaga fedha nyingi sana. Kwenye miundombinu ya barabara ndio usipime.
Ukitazama barabara ya njia 8 katika manispaa ya Ubungo kutoka Kiluvya hadi Kimara, na sasa hivi anaipanua barabara ya kutoka Kimara mpaka Ubungo, inakwenda kutatua kero za wananchi na kuondoa foleni kubwa ambayo imekuwa inasumbua wananchi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Geita, Manjale Magambo, amesema kuwa mradi wa maji kutoka kata ya Senga hadi Geita mjini ni moja ya miradi yenye manufaa kwa wakazi wa manispaa ya Geita na halmashauri ya Geita, na kuna kila sababu ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza na wanachama wa CCM kata Nyankumbu wakati wa ziara yake na kamati ya utekelezaji ya UVCCM mkoa wa Geita, Manjale amesema kuwa kwa muda mrefu mji wa Geita umekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Hata hivyo, mradi huo mkubwa wa kimkakati unaendelea vizuri na utaleta mabadiliko chanya kwa wakazi wa jimbo la Geita.
Aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 124 unatekelezwa kwenye mji wetu. Simama kwenye ule mlima kule wa Kalangalala ule, kuna tenki kubwa la maji linajengwa. Pale Mpomvu kuna tenki kubwa la maji linajengwa. Tena nyinyi Nyankumbu mna bahati, mtachukua huku maji, mtachukua huku, mnataka nini? Hayo ndio yalitufanya sisi wajumbe wa mkutano mkuu kwenda kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuna asiyejua hapa adha tuliyoko tunapata kwenye kivuko cha Kigongo Busisi. Wote hapa, wote tulikuwa tunahangaika pale. Ukifika foleni, ukiwa na mgonjwa anaweza kafia pale, ukiwa na wahi kazi au interview unaweza ukachelewa pale. Lakini nayo furaha kuambia, mimi nimepita jana pale daraja wameanza kutandaza lami za maunganisho yote na pale juu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM kata ya Katoro Joseph Chacha na Christopher Abdul wametumia nafasi hiyo kuelezea matarajio yao katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Katika kujitokeza kuchukua fomu, mimi niseme nchi yetu mpaka sasa hivi kauli mbiu iliyonayo ni ya vijana kwanza, maana vijana ndio taifa la leo na ndio taifa la kesho.
Asante sana, niwashukuru sana vijana. CCM oye! CCM oye!
Kwa hiyo nafasi ni kubwa sana ndani ya taifa letu, hususan kwenye chama chetu cha Mapinduzi kimetoa nafasi kubwa sana na nafasi ni nyingi sana ambazo na asilimia kubwa vijana tumepewa nafasi za upendeleo katika kila nyanja.
Tumetoa zawadi hizi zikapepee kwenye maeneo yetu, chama kiwe na nguvu, ijulikane kiongozi mkubwa ambaye ni kiongozi wa heshima yuko wapi katika maeneo yetu. Asante sana.
Umejaribu kuona.
Ametuletea changamoto, maafisa wamekuwa hawatendi haki, imekuwa hawana mwelekezo mzuri kutokana na serikali inavyotaka.
Ili kukaa katikati, muiache kwanza, tumeni viongozi watatu. Ili kukaa katikati, wanapanga viongozi kwanza, wakimaliza mnapanga wenyewe.
Kiukweli imetuletea changamoto, na nimshukuru mwenyekiti wa vijana wa mkoa Bwana Manjale kwa kuja, ametutoa gizani, maana ametueleza uhalisia kwamba sasa watashughulikiwa ipasavyo kama endapo wataendelea kukenda kinyume na serikali inavyotaka.
Tusikilizaneni, chakula kipo kingi na wala msihofu. Piga simu hapo.
Ziara ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo ilihusisha pia kutembelea na kuzungumza na viongozi wa chama pamoja na wanachama wa CCM katika kata ya Mgusu, Mtakuja, Nyankumbu. Pamoja na mazungumzo hayo, Manjale amezindua mashina mapya ya chama katika maeneo hayo.
Wataalamu wa uchumi wa buluu kutoka zaidi ya nchi 16 za Afrika wamekubaliana kubadilishana uzoefu na kushirikiana kuhakikisha mazao yanayopatikana katika vyanzo vya maji ikiwemo kwenye bahari, mito na mabonde yananufaisha jamii nzima ya Afrika. Taarifa zaidi inasomwa na Mrisho Mapeo.
Hayo yamejadiliwa katika mkutano wa uchumi wa bluu uliofanyika kwa muda wa siku 3 jijini Banjul nchini Gambia, ambapo wataalamu wamekubaliana kuhakikisha wanatunza mazingira na kufanya ubunifu kwa kushirikiana ili nchi za Afrika ziweze kunufaika. Katika mkutano huo, maazimio kadhaa yamefikiwa kuhakikisha Afrika inanufaika na mazao yaliyopo katika uchumi wa bluu kama ambavyo yanabainishwa na mkuu wa chuo cha bahari Profesa Tumaini Gurumo.
Kongamano kama hili nasema ni muhimu katika sekta yetu kwa sababu ni jukwaa kubwa la kujifunza kutoka katika wataalamu mbalimbali ambao wamebobea kwenye maeneo hayo, na tukijumlisha kwa pamoja, na ndio kikubwa mimi ninaweza kusema tutoke nacho hapa ni kwamba ili tuweze kufanya nchi zetu na watu wetu kwa ujumla pamoja na mazingira ya bahari yaweze kuwa ya mwendelezo, sustainable, tunapaswa tushirikiane.
Tumekuwa katika kongamano hili la kimataifa la uchumi wa bluu hapa nchini Gambia, na tumefanikiwa kuwa na siku tatu za majadiliano na mwisho tumefikia maazimio kadhaa. Azimio mojawapo ambalo tumefikia ni kwamba nchi za Afrika tunahitaji kusimama pamoja Kukusanya nguvu za pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaweka sheria na taratibu, lakini pia tunapata kuwekeza vema katika masuala ya uchumi wa bluu ili wananchi ama Waafrika wapate kufaidika na huu uchumi wa bluu. Kwa hiyo tumelichukua hili sisi kama Chuo cha Bahari Dar es Salaam, tunakwenda kulifanyia kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa usalama wa mazingira Leticia Mtaki kutoka TASAC na Dr. Ismail Kimirei, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania, wamesema kuwa kazi kubwa ni kudhibiti uchafuzi wa mazingira katika vyanzo vya maji na teknolojia ya TEHAMA inahitajika katika kuboresha uchumi wa bluu.
Nafasi ya TASAC kama mdhibiti, unaona kwamba tunalo jukumu kubwa sana. Kwanza sisi tunadhibiti uchafuzi wa mazingira ambao unatokana na meli. Kwa maana hiyo, unapodhibiti huo uchafuzi, maana yake ni kwamba unahakikisha kwamba ekolojia ya kwenye maji hayo yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Kwa hiyo kupitia TASAC pia tunahusika moja kwa moja na kuangalia masuala kwa mfano haya ya uvuvi haramu kupitia ule mkataba wa Djibouti Code of Conduct. Tunaangalia mambo ya hiyo nasema ni illegal fishing. Kwa hiyo sisi tunadhibiti masuala kama hayo, tunahakikisha meli hazimwagi uchafu kwenye maji yetu na hivyo kuhakikisha kwamba viumbe wa baharini wanaendelea kubaki salama.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Liamba iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wanatarajia kuondokana na changamoto ya kukosa maji ya uhakika ambayo iliathiri vipindi vyao darasani kutokana na kwenda kutafuta maji nje ya eneo la shule hiyo. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Mwalimu, tumekukabidhi tenki hili, mlitunze, mlilinde. Na wewe umeeleza pale unataka kujenga raiza, kwa hiyo anza kujenga raiza ili sisi tukileta hizo pesa, hiyo miundombinu inayobaki ikamilishwe, ili watoto hapa na walimu muendelee kunufaika na huduma ya maji ambayo mdau wetu amesaidia kuleta hapa kwenye shule yetu.
Ni makabidhiano ya tanki la maji katika shule ya sekondari Liamba iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambalo litasaidia kutatua changamoto ya maji katika shule hiyo.
Tulikuwa tunapata tabu kutafuta maji. Kwa mfano, inaweza ikawa labda kuna vipindi vyoo vinatakiwa videkiwa, maana hauwezi mkakaa darasani vyoo vikiwa vichafu, itabidi mtoke mwende mbali na maeneo ya shule kwa sababu ya kutafuta maji. Hiyo ilikuwa inaathiri sana wanafunzi. Kuna muda unaweza kukosa baadhi ya vipindi na kuendelea vipindi vya baadaye.
Katika shule yetu hii ya Liamba Sekondari tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu tulikuwa tuna ile asubuhi tunaamka tunachukua ndoo kuendea maji visimani, lakini pia tulikuwa tunahangaika sana.
Tuna maji ya bomba kutoka idara ya maji, lakini hayakizi mahitaji ya wanafunzi kutokana na maji hayo kutoka kwa mgao. Kuna baadhi ya siku hayatoki kabisa, hivyo kufanya mazingira ya wanafunzi kuwa magumu sana kwa upande wa mahitaji ya maji, kwani wanahitaji maji kwa matumizi mbalimbali kama vile vyooni, lakini kufanya usafi na hata kumwagilia miti wakati wa kiangazi. Kwa uwepo wa tenki hili, kwa kweli tutakuwa tumepata suluhu ya changamoto ya maji, kwani tutapata maji ya uhakika kwa sababu ni maji yanayotoka kwenye kisima na sio maji yanayotoka kwenye ya idarani ambayo huwa yana mgao.
Tanki hilo ambalo limetolewa na mdau wa maendeleo katika eneo hilo na kukabidhiwa na meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, ambapo ameahidi kushirikiana tena na mdau huyo pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kukamilisha taratibu zilizobakia ili wanafunzi waanze kunufaika na maji hayo.
Gharama yote imefanya yeye mpaka kulifikisha hapa, akasema mimi nisichangie hiyo gharama. Lakini huyu bwana mjanja kaja na orodha tena sasa ya mahitaji ya kuyafanya maji yatoke nyumbani kwake kuja kufika hapa, ambao gharama yake ni kama 2,500,000 hivi. Lakini katika hizo 2,500,000 yeye amesema atatuchangia tena 500,000. Atatuchangia tena 500,000. Kwa hiyo utabaki mzigo wa shilingi 2,000,000. Na mimi kama meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, na mimi nitachangia shilingi 1,000,000. Nilikuwa naongea na mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda. Tumekubaliana na mkurugenzi kwamba hiyo 1,000,000 iliyobaki na yeye ataitoa Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa maji yanafika kabisa kwenye shule yetu ya Liamba.
Nimekuwa najitahidi hata kumsumbua meya mara kibao. Meya, mimi bwana, pale wale watoto ni jirani zangu, naona wanavyopata tabu, hasa watoto wa kike. Kwa sababu mimi nikiamka naona wanavyokatisha mwenye majumba huku kutafuta maji. Nilikuwa naumia sana. Lakini kimsingi nadhani leo ndoto tunaenda kuikamilisha.
Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA imetangaza sherehe za maadhimisho ya miaka 30 ya VETA, sherehe zinazolenga kusherehekea mchango wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Taarifa iliyoandaliwa na Ellen Manyangu inabainisha kuwa maadhimisho hayo ambayo yanafanyika katika ngazi ya vyuo vya kanda mbalimbali, ambapo kilele cha maadhimisho hayo kitaadhimishwa siku 4 kuanzia tarehe 18 hadi 21 mwezi wa tatu katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari ndani ya chuo cha VETA Singida, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini, huku kukiwa na ongezeko la vyuo vya VETA nchi nzima.
Tokea VETA imeanzishwa mwaka 1994, sisi wenyewe tu VETA tulikuwa na vyuo takribani 14. Leo hii tunaongelea kwamba VETA tunavyo vyuo 80 vilivyopo katika wilaya na mikoa mbalimbali hapa nchini. Tunaongelea kuwa kipindi hiko vyuo binafsi vilikuwa chini ya vyuo 50. Leo hii vyuo binafsi vyenye mashirika ya umma tunaongelea vyuo viko zaidi ya 770 na kupelekea vyuo vya VETA na vyuo vya binafsi kufika takriban vyuo 870 nchini. Kwa tunaona hayo ni mafanikio makubwa. Kwanza katika kuhakikisha serikali kuhakikisha kwamba inatoa fursa za wananchi kupata ujuzi, lakini pia sekta binafsi kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba na yenyewe inawekeza katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ongezeko la vyuo na wananchi wanaweza kupata mafunzo ya ufundi stadi.
Katika hatua nyingine, CPA Kasore amesema VETA kwa kushirikiana na serikali imeweka mikakati ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo inakumbana nazo, ikiwemo mahitaji ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ikilinganishwa na uwezo wa VETA wa kutoa mafunzo.
Lakini pia tumeona kwamba katika uendeshaji tumeona kuna gharama kubwa. Sisi tunasema tunamfundisha mtu hands-on skills, yani kutenda na kutekeleza. Sisi tunahitaji mtu aweze kuelekezwa kwa kutenda, kwa kukata, kwa kutengeneza. Kuna gharama kubwa ambazo zinakuwa zinahitajika kwa ajili ya kuwezesha kufanya hivi vitu. Sasa vyote hivi ili kuweza sasa kuondokana, serikali imekuwa ikiongeza jitihada, imeongeza bajeti katika utekelezaji wa shughuli zetu hizi za utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia kumekuwepo sasa hivi tumekuja na sera ya kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali, waajiri na viwanda katika kuhakikisha kwamba tunatoa ujuzi, na kwa kushirikiana nao tumeona sasa ni vema tuweze sasa kuwa na ushirikiano nao mkubwa.
Vijana nchini wametakiwa kutumia fursa ya hamasa inayotolewa na serikali kwenye michezo kuweza kukuza vipaji vyao ili kujiajiri ama kuajiriwa kupitia michezo mbalimbali na hatimaye kuepuka kujihusisha na vitendo viovu. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion Mohamed Haji, ambaye anaendesha mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu yakiwa na jina la Samia Cup 2025, ambapo amesema Rais Dr. Samia amekuwa akihamasisha michezo, hivyo ni muhimu kutumia fursa hiyo.
Kuamua vijana wasikae mtaani wakafanya vitu vya ovyo, tukaamua kufanya mashindano haya kuwasaidia vijana kuonyesha vipaji. Vipaji vyao vikionekana ni ajira, ajira ambayo itakuja kuwasaidia mbele ya safari huko. Kwa hiyo hiyo ni kuacha vijana kuwa majumbani na kuonyesha vipaji vyao ambao wako navyo, vipaji ambavyo vikiwaonyesha wanapata ajira. Kwa hiyo mashindano ya timu 32 sio kitu kidogo, ni unajumuisha vijana wengi sana. Ukipiga hesabu timu 32 mara 12 mara makocha, nafikiri faida yake unaijua ni nini, kuliko kwa vijana hao ungekuwa wako mtaani wakafanya vitu vya ovyo.
Katika hatua nyingine, Haji ameshiriki mashindano ya mchezo wa ngumi wilayani humo yaliyoandaliwa na Njenje Boxing Center na kuwataka vijana kutambua kuwa michezo ni afya na ni ajira, hivyo wajiimarishe ili waweze kunufaika kupitia mchezo huo.
Sisi tunataka ngumi. Mnapokuja hapa lazima tuone ngumi, sio vurugu. Tuonyesheni burudani, kwa sababu Tunategemea kufanya mashindano haya kwa ajili ya mashindano ya watu wengine ambao wanatoka wilaya za Temeke, Ilala, Ubungo. Kwa hiyo wanapokuja hapa lazima wajue Kigamboni kuna ngumi ambazo ziko vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vumilia Ukooni wilayani Kigamboni, Master John Malima, amesema lengo la mashindano hayo ni kuunganisha jamii na kuwa na ushirikiano baina yao.
Lengo kubwa la tamasha hili ni kuunganisha watu, kuibua vipaji pamoja na mambo kadha wa kadha kwa ajili ya jamii. Sisi kama uongozi wa serikali tumejitahidi kushirikiana na Njenje Boxing Center kwa ajili ya hili swala, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia. Hili ni tamasha langu la kwanza tangu nimechaguliwa na wananchi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo tunaahidi tutaendeleza mengine mengi, na pia baada ya hapa tukishirikiana na Njenje Boxing Center ni mengi sana yatakuja na tutayafanya.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Israel yaahirisha zoezi la kuwaachia wafungwa wa Kipalestina.